Miaka 18 bila mtunzi wa vitabu Shaaban Robert, lakini wataalamu wa lugha wanasema bado vitabu vyake vimeendelea kuishi na kuwa mchango mkubwa katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini. Taarifa zaidi na Remi Yasinti kutoka Morogoro.
Shaaban Robert alizaliwa mwaka 1909, nguli wa uandishi wa vitabu nchini aliyefariki dunia miaka 18 iliyopita akiwa na umri wa miaka 53. Shaaban Robert alifariki dunia huku tayari akiwa ameacha zaidi ya vitabu 20 vilivyoandikwa kwa lugha fasaha ya Kiswahili vyenye kufikisha ujumbe kwa kila kundi nchini.
Alikuwa karibu sana na familia yake kwa sababu kazi zote za uandishi alikuwa anazifanya hapa nyumbani kwake.
Kitu pekee kinachoendelea kukumbukwa kwa mwana Kiswahili huyo ni mchango wake wa kukikuza na kukiendeleza lugha ya Kiswahili kupitia kalamu yake ya uandishi. Akiwa hayuko nasi leo hii, mchango wake umeendelea kukumbukwa siku hadi siku.
Kwa kweli alikuwa mahiri sana mwenye kazi yake, mwenye kujua, hakuwa na majivuno, yani alikuwa mweledi kwa kweli. Kwa ufupi tu niseme Mwenyezi Mungu alimjalia kipaji cha kuweza kufikisha ujumbe kwa vile namna ambavyo anahitaji.
Kwa kutambua mchango wake wa kuiendeleza lugha ya Kiswahili, leo hii Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kinaadhimisha miaka 18 tangu kufariki kwa nguli huyo wa uandishi wa vitabu.
Sisi kama chuo tumesema lazima tuwe manufaa kwa jamii, na ndio maana umeona jambo hili tumesema tulifanya leo hapa katika chuo chetu. Lakini vile na nyinyi mtakavyotoka hapa muwe na manufaa kwa jamii leo hii na kesho, kama Mwenyezi Mungu atajalia kwamba kesho tufike.
Serikali inasema upo umuhimu wa wanazuoni kutumia kumbukizi hiyo ya Shaaban Robert kuandika vitabu vitakavyoacha alama kwa taifa.
Mtu huyu alijua lugha vilivyo, alizifahamu kunga za lugha sana, na zaidi maneno ya Kiswahili yalikuwa yakimtii mno. Kwa mintarafu hii ndiyo maana vitabu vyake vimesomwa na vinasomwa karibu dunia nzima hadi leo.
Shirika la Utangazaji Tanzania likiwa shirika lenye historia ndefu, lakini ndio chombo pekee cha habari chenye mchango mkubwa wa kukiendeleza na kukuza lugha ya Kiswahili kwa kuwa na vipindi vyenye watangazaji mahiri tangu ikitambulika kama Radio Tanzania. Leo hii inakuwa miongoni mwa vyombo vya habari ambavyo mchango wake unatambulika katika kumbukizi hii ya Shaaban Robert. Mtazamaji wa TBC, ni kumbukizi ya miaka 18 tangu kufariki nguli wa vitabu Shaaban Robert, na leo hii Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro kimeadhimisha kumbukizi hii katika eneo hili la chuo, na kubwa zaidi hapa ni kuenzi mchango wake katika utunzi wa vitabu mbalimbali vilivyoweza kuacha historia kwa Watanzania walio wengi. Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Waislamu mjini Morogoro, Remi Yasinti, TBC.